Hey guys, mambo vipi? No, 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 no. Hivi tunatakiwa tuanze mambo vipi? No. Happy New Year. Karibu 2025. Mambo mengi yametokea. Jamani, mambo mengi yanatokea afu ghafla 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 ghafla. Tuangalie hili swala, hili janga ambalo limetake almost dunia nzima attention. Hili janga la Marekani. Janga la moto, alafu unaona ya mambo yamekuja ghafla ghafla, po po po, mambo ya moto hapo hapo, moto hapo hapo, Trump kaingia madarakani hapo, mambo yamegeuzwa, sijui watu wakimbizi wanarudi makwao, sijui. Anyway, let's look about it kwa sababu yanatuhusu, lazima tuongelee. Janga ambalo limetokea Marekani, ili janga la moto, si let's say si janga la kwanza kutokea ama si janga geni, ila limetake almost attention ya ulimwengu mzima, dunia nzima. Kwa sababu gani? Marekani kama tunavyojua, Marekani ni center ya ulimwengu mzima. Yaani inamaanisha kwamba ni center ya kila kitu ambacho kinaendelea ulimwengu. Yaani ni powerful country. Yaani kuanzia miundombinu, sijui internet, sijui ni huko huko ndo yameanzia. Tabia nchi, yani wao ndio wanatupeleka peleka, especially sisi wa Afrika. Sasa let's talk about it kwa sababu ni kitu ambacho kinatuhusu. Kinatuhusu. Ili swala la moto ambalo mmeona limetokea, moto tu mkubwa ambao umevuka nini na nini, mengi yamesemwa, na wao kama wao wanajaribu kutafuta wa kumlaumu. Sasa kwa nini nimeamua kulileta mezani? Nimeamua kuleta mezani kwa sababu ulimwengu umeharibika sasa hivi, unakoelekea ni ukingoni. Sasa hizi dalili za mwisho ziko wazi wazi, dalili za Mungu kujionyesha ziko wazi wazi, ila tunafungwa kwa sababu wao wana nguvu ya kucreate chochote ambacho wanataka wao wa create na sisi tuamini. Sasa huu moto, je, huu moto ni karma ama ni janga kama majanga mengine? Kwa sababu saizi wamejaribu baada ya kuona hakuna solution, wamejaribu kufunika funika ili huku tusiendelee kuelewa, wa Afrika tusiendelee kuelewa, kwa sababu sisi ndio wapelekwaji. Watakacho create sisi ndio tutakachoamini, watakatabia wanazozileta sisi ndio zina impact kubwa kwetu. Kwa hiyo hili janga lazima tulidiscuss. Haya, moto umetokea kwenye tarehe ngapi? 7, si ndio? Unaendelea mpaka hivi sasa tunavyoongea, moto unaendelea. Lakini chanzo cha moto wameanza kuleta visababu kwamba imesababishwa na mtu. Kuna mtu kawasha moto. Lakini kwa jinsi ambavyo tunaona mambo yanaendelea, vitu viko wazi wazi, tunaona kabisa ni ule moto si moto wa kawaida, ni moto wa Mungu. Let's look close.
Huyu jamaa yuko kwenye kitengo cha uchunguzi wa majanga, wa vyanzo vya majanga makubwa. Anasema kwamba alipokea simu akaambiwa kwamba kuna mtu aliacha moto kwenye yani mwaka mpya, mkesha wa mwaka mpya kuna mtu aliacha moto unawaka. Kwa akamtumia na picha the same spot kwamba ili unaona hapo ni hapo hapo na ndio moto ulipoanzia kulipukia. Sasa akawambishia akamwambia kwamba toka tarehe 1 mpaka leo tarehe 7 ni kitu ambacho hakiwezekani. Akasema hivi, akasema ngoja nichunguze. Akawaongea na watu wa majanga ya moto, hao watu wa nini, firefighter. Alivyowaambia akamwambia kwamba kwa sababu ardhi ni kavu, moto unaweza ukakaa, moto unavyokuwa unawaka unaenda kwenye mizizi chini, kwa hiyo ni ngumu sana hata wao kuuzima. Kwa hiyo ndio wanadai ndio chanzo cha moto kuwaka kwa hiyo tarehe 7 na kulipuka na kulipuka na kulipuka. Lakini hii yote tukiangalia ni kama vile wanatafuta sababu ya kumlaumu mtu, na mpaka tunavyoongea wameshakamata kama watu wawili ambao wanahusika na janga hili hapa.
Watu wengi sana wamefurahia hili swala, especially hii watu wa Gaza, Pakistan, wote nchi ambazo zina mavita vita wamelifurahia sana hili janga lao hili la moto.
Unaona, wakisema kwamba ni karma, ni karma. Kwa nini wamekuwa wamelifurahia hili janga? Kwa sababu Marekani imeonekana ni nchi ambayo yani uongozi wao ni watu ambao wanasupport, yani wanasupport yule wanaotaka wao. Unaona, wanasupport vitendo ambavyo wanavyotaka wao. Kwa hiyo wakiamua kwenye nchi yako kitendo fulani kitokee, watasapoti. Ndio maana unaona Gaza walikuwa na vita, watoto wamekufa, wamefanya nini, wanaiblame Marekani kwa sababu ilikuwa na support upande wa nini, upande wa pili. Kwa hiyo ndio maana imeleta kama vile yani imeleta furaha kwa watu wengine. Let's talk about it. Lakini ukiingia kijiografia, ukiingia hali ya hewa ya ile sehemu ambayo ni California, Los Angeles, ukiingia kijiografia ile mji ule pale una hali ya hewa ya kubadilika badilika, especially wao hawana winter ile kama mikoa mingine, hawana winter sana. Wao mji huu una experience ukavu, una ukavu sana na mvua za vipindi. Mvua zao sana sana wanazitarajia kwenye miezi ya Novemba, Disemba mpaka Januari, April huko. Unaona, wao wanatarajia hivyo ndio vipindi vya mvua, na mvua zao zinakuja tu ni mvua zile za kawaida, hazileti shida yani huwezi kuziweka kwenye kipindi cha kwamba wana baridi sana. Wao wana hali ya hewa ya kawaida, ila wana experience ukavu kwa muda mrefu, yani summer yao ni muda mrefu sana. Kwa hiyo ni kamji ambako kana joto sana. Sasa last year kama unavyoona, last year hawakupata mvua kabisa, ambapo walitarajia mvua inyeshe hawakupata. Kwa hiyo mji ukaendelea kuwa mkavu, yani wao wanaita ni desert, ukaendelea kuwa mkavu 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 sana. Ndio maana ukiangalia huu mji, ukiangalia katika video huu mji, nyumba zao ziko karibu na bahari na hawana wasiwasi, kwa sababu wa miaka na miaka wao hawanaga ile hata ile nini hawana mabadiliko ya hali ya hewa kwenye nani, kwenye upande wa baridi, sijui upepo mkali, sijui otherwise wasingejenga baharini, karibu na bahari, si ndio? Ya sasa ukiangalia moto, ukiangalia tu kikawaida wanavyojaribu kutuambia kwamba moto umewashwa na mtu, mazingira ambapo moto umeanzia, mazingira ambapo moto umeanzia ni moto umeanzia mlimani. Huko mlimani nani kaenda? Na hiyo milima ukiangalia ni milima ambayo iko kwenye area ya watu wazito, au uko kwenye area ya watu wazito, ina maana kuna ulinzi. Ushafika nani pale Ikulu pale Dar es Salaam panavyolindwa. Sasa ndio ulinzi, kiwango cha ulinzi ule pale ndio unalindwa ule. Bado hatujajua nini kwa rais panalindwa vipi. Unaona, ila kiwango cha ulinzi ni kama kiwango kile pale, yani na zaidi, kwa sababu pale watu ni wazito wale, hawaingii watu wa kawaida ovyo ovyo. Sasa huyo mtu aliyepanda kule juu akaenda kuwasha moto ni nani? Kwa nini tunadanganyika live? Kwa nini wanatudanganya waziwazi? Kwa sababu wameshazoea kwamba kila kitu tutakachoamua kuwadanganya Waafrika tuwadanganye. Ninavyokuambia mpaka sasa hivi hapa, japo mambo ya Trump na yenyewe yameingilia, sijui wakimbio maforena ambao sio wananchi wanatakiwa warudi kwao na nini na nini, mambo ni mengi, yani wanajaribu kulizima ili swala la moto tusiendelee kuliongelea kwa sababu wao wenyewe limeenda out of control. Kwanza ukiangalia wao kwa jinsi ambavyo walikuwa wanategemea, kwa sababu wakiwa na summer, yani ikiwa kipindi cha joto, moto huwa unaibuka milimani. Hiyo ni kawaida hata huko tulipo. Joto likifika kwenye 40 milima huwa inafungwa. Kwa hiyo unakuta hata Table Mountain wanafunga kwa sababu kuna muda moto huo unawaka wenyewe. Kwa hiyo hiyo ni hali ya kawaida. Ni hali ya kawaida. Sasa kwa nini wao moja kwa moja waseme kwamba kuna mtu kawasha moto? Uone kwamba tunadanganywa waziwazi.
Tukirudi hapa kwenye wataalamu wenyewe ndio wanaongea kabisa. Hawa watu wana mara kwa mara huwa upepo unatoka baharini unapanda juu, lakini this time upepo umekuwa mkavu, wanaita umekuwa double wind, umetoka mlimani kwenda baharini, na hivyo kupelekea udongo kuendelea kuwa mkavu, hewa hakuna na joto kwa wingi. Kwa hiyo inaipa ardhi asilimia kubwa kabisa ya kuwaka, yani ya kutoa moto wenyewe. Na moto ulipowaka tu moja kwa moja ukaanzia kwenye hiyo milima, ukapanda haraka sana mpaka kwenye ule ile nini ile hiyo kwenye ule mlima wa Hollywood, ile saini ya Hollywood ikaunguza, ikaanza kusambaa kwa haraka sana. Sasa
Haya, tuangalie hapo. Sasa
haya jamani, ni kama unavyoona hapa, hii ni video ya juzi Jumapili, moto umelipuka tena upande wa kusini mwa California, na kama unavyoona moto unawaka na una upepo mkali sana. Wameshindwa hata kuuzima, firefighter wamebidi watu wasimame wanaangalia, na upepo unavyoenda unaenda upande wa nini kusini kaskazini. Ina maana hapa wanausubiria kule kaskazini. Hapa wamesha evacuate watu, wameshaambiwa watoke. Watoto walikuwa washaanza kwenda mashuleni, wameambiwa watoke mashuleni warudi nyumbani. Kama wataendelea kukaa manyumbani, basi wafunge milango, wafunge madirisha na wavae maski na wawashe AC. Otherwise waondoke waende kule ambako watu wameandaliwa kwa ajili ya kujihifadhi kwenye haya majanga. Hali ya hewa ndio unavyoiona hivyo. Wanafunzi wanatoka mashuleni wanakimbia ovyo, unaona ni tafrani jamani.
People from this area. I mean, you want to tell them to stay indoors, but if they're being evacuated right now, they've got to get out.
Maombi pia yanahitajika jamani, mpaka watambue tu kwamba ni Mungu ndo anachofanya hiki kitendo.
So what can they do? Yeah, absolutely. So if you're being evacuated, by all means, get out.
Haya, kama unavyoona hali ya hewa, yani hata nuru, yani mji umepoteza hata nuru.
If you're not in an evacuation zone and you can stay inside, keep your windows and doors closed.
Amuona mwanga unavyoonekana jamani, panatisha, panatisha, usiombee iwepo.
Run your HVAC fan and or an air purifier. And avoid using things that bring outside air inside, such as a whole house fan or a smart cooler.
Haya ni matokeo ambayo tunayaona live, na huku bado wanaendelea kujifanya wana matukio ya mapya, sijui kufunga mipaka sijui nini, huku nchi inateketea, mji unateketea.
If you have to be outside, an N95 mask can provide some protection if it fits well. And also, you want to avoid doing any heavy outdoor exertion because you end up breathing.
Yani kama unavyoona firefighter imebidi watulie tu kwanza, watulie waangalie, wanasubiria au dada anapoongea kwamba wanasubiria tu kwamba
Families, Amanda Starkino was talking to families a little earlier. Families were evacuating, getting their kids out of the elementary school. And now we're also hearing about the high school. And going back to the smoke and the danger of it, just driving in today, you can see the smoke even hovering over studio.
sasa
They're concerned this wind is blowing southwest.
moto kama unakuja huku juu wauzuie, kwa sababu
So we are right alongside the 5 freeway.
upepo mkali na ule moshi na ule moto unaelekea upande wa kaskazini.
We are east of the 5, right past Lake Hughes Parkway. What this fire crew is doing right here, they're watching for any hot spots if that flames are going to go over.
Hapo sasa kwa kusini, unaelekea upande wa kaskazini.
They have eyes up all down right here.
Ni hatari. Kwa hata wao wameshindwa hata kuzuia, wanasema kwamba tunausubiria hapa, tunausubiria kama unakuja huku tuone jinsi gani tutafanya, ila muda huo tunamwaga maji.
We're right along Ridge Route. You can see the 5 to the right. And they're making sure that that fire doesn't go, but they're ready to go. The problem here, though, is in this spot where they're watching these flames come over, they have just a little bit of water in these tanks.
Na ukiangalia tanki lilokuwa hapo ni liko ni chini ya matengenezo, halina hata maji.
Look at this. Massive tank right here. It has no water. It's under construction. So that's
Haya, wakati bado narekodi hii video na hapo kwenye taarifa habari naangalia tayari moto umeshatokeza upande ambao tulikuwa tunahofia utafika, tayari unatekeleza. Kwa hiyo ni moto haupotezi muda. Tunavyoongea moto unaendelea kuwaka kuwaka kuwaka, na bado hapo umerudi tena kule ambako ulianzia. Yani moto umeanza kurudi kule Malibu, Parasite umerudi tena. Kwa hiyo hata wale walikuwa wanajitapa kwamba nyumba zao zina fireproof, tutaona sasa, sijui kama watasalimika tena, maana moto umerudi, si wa kitoto. Jamani, ni jambo ambalo ni la kuwaombea kwa kweli. Mungu afanyeje, at least ashushe mvua basi. Yanayoendelea si jambo la kufurahia wala la kucheka, ila kikubwa ni kwamba tumrudie Mungu jamani. Na sasa hivi tunavyoongea hivi, wengi sana wa Marekani sasa hivi wanatubu, wameweka kambi huko, wanamuomba Mungu.